Tuelekee sasa katika kijiji cha Gazi, eneo la Msambweni katika kaunti ya Kwale, ambapo kuna jumba moja ambalo lina historia ya madhila na mateso waliopitia watumwa miaka ya 1850, kunradhi. Jumba hilo lililotumika kama mahakama na gereza lina sakafu iliyokarabatiwa kutumia meno ya binadamu, huku baadhi ya kuta zake zikisemekana kupandikizwa miili ya watumwa waliopatikana na makosa yaliyomuudhi sultani wa eneo hilo. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kwale.
Jengo hili limesimama tisti katikati mwa kijiji cha Gazi hapa kaunti ya Kwale. Kwa ukaribu, vidirisha hivi vidogo vitakuashiria kuwa lilitumika kama seli za kuwahifadhi wafungwa na watumwa miaka ya awali. Mbaruk Rashid Mbaruk Said kutoka Zanzibar alitia nanga katika kijiji hiki miaka 1850 akiwa kwenye ziara yake ya biashara ya kuwanunua watumwa.
Na chakula chao walikuwa hawalishwi chakula chochote, walikuwa wanatiwa sel, wanapewa chicha ndio chakula chao.
Kulingana na wanahistoria wa hapa wakiongozwa na Mwatime Hamadi, Mbaruk aliongoza vita dhidi ya wakoloni wa kizungu na aliposhinda vita hivyo akatawazwa kuwa liwali au sultani wa Gazi. Akabandikwa jina Liwali Kamshu. Hapo utawala wake ukaanza kuwa wa kikatili.
Kamshu huyo ndo alikuwa ni kama rais wa nchi. Sasa yeye ndo alikuwa anahukumu kesi.
Waliokwepa kulipa kodi au kufanya mahusiano nje ya ndoa walipata adhabu kali. Sakafu hii iliyokarabatiwa kutumia meno ya binadamu ikisalia kumbukizi ya madhila na mateso waliopitia baadhi ya watumwa na wakazi wa hapa zama hizo.
Wengine walikuwa wakichukuliwa wakitolewa meno, meno yalikuwa yakichukuliwa yakiwekwa floor.
Ukatili haukuishia hapo. Walichukuliwa na kuchanjwa mwili kwa kisu kisha kutiwa pilipili wakiwa wangali hai na baadaye kuchomwa.
Kulikuwa na sehemu kama shimo, unatiwa ndani, unachomwa, mzoga, una sehemu kama handaki linaenda chini kwa chini mpaka baharini, mzoga unaelekea baharini. Unasimamishwa wima hivi, unajengewa.
Kuta hizi nazo zikisemekana kujengwa na miili ya watu waliosimamishwa hapo wakiwa hai na kusindikwa mawe na chokaa iliyotumiwa kama simiti.
Mwanamke hufai kuwa na mimba, lazima ukiwa umeolewa. Lakini sasa kulikuwa na mwanamke alikuwa hajaolewa, kabidi adhabu yake alipokuwa ni mjamzito, mwili wake ukasimamishwa wima akajengewa. Na pia kuna sehemu nyingine za hizi cell, kuna watu kama sita walijengewa kwenye kona, unasimama wima, unajengewa.
Hata hivyo, licha ya jengo hili kubeba historia hiyo ya kuogofya iliyopokezwa vizazi vya hapa, bado halijatambulika na kuorodheshwa kama turathi ya kitaifa. Wenyeji wakitaka serikali kuhakikisha linahifadhiwa kupitia usimamizi wa makavazi ya kitaifa ili kuvutia wageni na watafiti watakaoletea jamii ya hapa mapato.
Hii sehemu inataka kwamba iboreshwe iwe nzuri na tupate fensi, fensiwe, na pia tuwe tuna kibali ama tunaimiliki vizuri ipasavyo.
Ili kuinua sekta ya utalii katika eneo hili, ipo haja ya kutambuliwa kwa jengo hili kama turathi ya kitaifa. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, Gazi, kaunti ya Kwale.